Mtu unaongea ni kitu simple kwamba Ahli walikuwa unga na ilikuwa ni best chance ya Simba kumtoa Ahli.
Kwamba hawakuwa vizuri.
Mbona ni kitu rahisi?
Sawa.
Lakini mtu analazimisha kwamba mbona hutaki sijasema Simba hajacheza vizuri. Walikuwa na nafasi nzuri Simba kutoa Ahli, na ndio maana wameongoza mara mbili kwenye mechi mbili, wameshindwa kushikilia walichokiongoza. Mbona hicho kitu ni simple sana, tunashindwa kukielewa.
Basi sawa. Hilal kutoka Precision anasema kaka, huko nyuma Simba wakati wanamfunga Ahly walikuwa bado unga, kwani Simba hakuwahi mfunga akiwa kwenye top performance. Ahly keshakufa kwa Mkapa mara mbili akiwa kwenye top performance, ameandika Hilal.
Nakubali.
Ehe. Lakini mwingine ambaye ameniachia ujumbe anaitwa Molel Lomayani. Kaka Kitenge, mwambie Jobu afike sehemu athamini vya nyumbani. Ahli wapo unga, kama Ahli wapo unga basi Simba wapo hoi kabisa. Umeona bwana? Haya, lakini mwingine anaandika Julius Kato, kuna shabiki yoyote tena anashaka na mzee wa objective? Mzee wa objective apewe maua yake. Mzee wa objective
Robertinho
Robertinho.
Robertinho.
na huyo ndo anagawa watu hapo.
Huyo ndo anagawa watu haya.
Yaani nikisema anagawa watu kwa maana kwamba watu hawajui sasa.
Aha.
Maana mwanzo zilianza zile habari za ondoshwe mara finals.
Ehe.
Sasa matokeo, unajua Robertinho, namna Simba ambavyo inapata matokeo kwenye mechi muhimu ndio kinachofanya watu wanakuwa na maswali mawili mawili au wanajiuliza mara mbili mbili katika kila nyakati ambazo labda unaweza kufikiria sasa Robertinho hivi ngao kaweka mara sijui nini kaenda group stage tayari AFCON, I mean CAF, mara sijui hivi na vile hajapoteza ligi bado, umeelewa eh?
Kwamba bwana.
Sijui hatuchezi vizuri nini, anatoka kikanuni mbele ya Ahli, unaelewa sijui. Kwa hiyo kuna hizo nyakati ngumu ambazo Robertinho anakuwa na majibu yake ambayo anayatoa, ndio anafanya watu wanajiuliza mara mbili mbili. Kwa hiyo usishangae wao kwa wao kuanza kusutana kwamba kuna mtu bado ana mashaka na mzee wa objective, ni kwa sababu kulikuwa na mgawanyiko wa mawazo baina yao wao wawili.
Na kuna msikilizaji hapo ameandika ujumbe kwamba Simba wamewahi kuwafunga Ahli kipindi cha si tatizo timu ndogo kuifunga timu kubwa.
Ndio wakiwa
Ihefu so alifunga Yanga hapa, Young Africans. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Na hebu tukopi na kupesti kwenye mechi ya Ihefu na Young Africans.
Huyu
Nimekuhamisha huko kidogo kwenye ule mchezo siku ile, Hans ama Nasri ama Jobu ama Musa Mwakisu, Yanga na Ihefu.
kidogo Yanga na Ihefu. Ihefu na Yanga
Je, Yanga walikuwa na ubora wao ule ambao tumeuzoea au walikuwa unga?
au walikuwa unga?
Hawakuwa unga Yanga.
Yanga hawakuwa unga.
Sema Ihefu walifanya vitu vyao sahihi, wakatandika Yanga. Lakini Yanga hakuwa unga.
Okay. Hakuwa unga. Haya, sawa. Sasa huyu anasema Kitenge, niulizie kwa wachambuzi hapo studio, mbona niliona kama timu Ahli ilikuwa ikicheza kwa tempo ya kawaida sana, ila wakifungwa goli tempo yao inabadilika, wanaamua kutafuta goli la kurudisha na wanarudisha goli, kisha wakisharudisha goli wanarudi tena kwenye tempo ile ya chini kama hawataki. Niliona hivyo tangu mchezo wa Ijumaa hapa Benjamin Mkapa na jana pia. Kilichowaondoa Simba mashindanoni kwa mtazamo wangu ni vitu viwili. Moja ni uoga wa kocha Robertinho, uoga wake aliwaambukiza mpaka wachezaji wakacheza kwa uzoefu na kwa kuzingatia mpango aliokwenda nao. Lakini pili ni kosa lile lile ambalo huwa nawaambia siku zote walinzi wa Simba kutokuwa organized. Ahli wakikutana na Pacome, Max na Aziz Ki watakufa hapa.
Ndio ni
Mwisho waambieni bodi ya ligi uwanja wa Taifa ni mchafu sana, usafishwi. Naitwa Mr. Vebs Watemeke kwa Azizi Ali.
Si juzi tu ulikuwa una
Bana, yapo maoni pia ya Dua bin Said.
Tumsikilize hapo. Tumsikilize.
Mi bado narudia tena, wanafeli katika upande wa nyuma, na kitu kinachowafelisha, nilikuwa namuomba sana kocha ajaribu kuwafanyia review ya mechi zote mbili walizocheza hizi za ya Dar es Salaam na ile waliocheza jana, kwa sababu Simba bado yuko kwenye mashindano mengine, ajaribu kuwaekea ile mikanda, afu wale mabeki waangalie jinsi wanavyokaba wale watu. Ukitizama lile goli la jana utakuta ni mistake za mabeki wenyewe, badala ya kukaba watu wanakaba space, kitu ambacho kinawapelekea uwezi ukauwai mpira wakati wewe umekaba space, unatakiwa umkabe adui. Na ndio maana unaona lile goli limefungwa, unamuona Chemalon, unamuona Inonga na Shabalala wako.
Free kabisa, wanakimbilia golini badala ya kukimbilia kuwakaba watu. Yule jamaa kaingia akamaliza engo akapiga V, mtu kaja ka place. Wakati ana place sasa, kile kitendo cha wao kukimbilia golini, kuna mtu ikamgonga ule mpira kwenye miguu ukampoteza step hata goalkeeper. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa naomba sana awaonyeshe ile mikanda, wanacheza vizuri, wanajituma, lakini sasa katika kujilinda unakuta goli wanalofunga Simba ni goli yani gumu sana la kutafuta, alafu wao wanakuja kufungwa goli jepesi sana ambalo kwanza halidumu, yani ile goli lao. Kwa hiyo kwa upande huo tu mimi ndio nilikuwa naomba Simba wafanye marekebisho kwa upande wa beki, wasikabie macho, yani wakabe adui. Unajua siku zote kukabia macho ule mpira wewe kusema utauwai kwenye space ukipigwa sio rahisi, lakini unapomkaba adui na space unakuwa tayari wewe hata mpira mtu akipigiwa una intercept kutokea mbele, unaugusa ule mpira kucheza. Sasa wao wanakimbilia kwenye nafasi, wanaacha adui, hilo ndio kubwa.
Kwa hiyo katika mashindano haya ya AFL ni fair result Simba kuishia pale walikoishia.
Kutokana na mipango ya Mungu alivyopanga ndio wamepanga waishie pale, lakini walikuwa na uwezo kwa sababu goli wamefunga kwenye dakika karibuni za 70. Kwa hiyo dakika 20 kwa mtu ambaye mnacheza international game kama zile, mnafanya kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo unavifanya sio katika mchezo, mtu anajiangusha huku kuwatoa wale watu mchezoni. Sio lazima muendelee kucheza kwa kushindana. Huku kule mtu anaumia, huku mtu mwingine anaanguka. Yaani wale watu mnawatoa tu kwenye ule mchezo. Siku zote Waarabu vitu kama hivyo wao wanatufanyia, lakini sasa sisi huwa tunajisahau, tunataka kuendelea kushindana nao wakati tayari timu ishaongoza kama vile. Hizo ni mbinu tu za kimchezo yani.
Lakini kuna watu ambao wanaona kwamba kuna Simba kama mbili hivi, Simba ya kimataifa na Simba ya ligi kuu, kwamba Simba ya kimataifa inaonekana kama ni ya moto sana, lakini wakirudi kwenye ligi, achilia mbali kwamba wamekuwa na matokeo mazuri, lakini ule moto ambao tunauona kimataifa haupo katika ligi. Wewe unasemaje?
Mimi naweza kusema unajua katika ligi na mechi za kimataifa ni mechi mbili tofauti. International game unakwenda kucheza unacheza na watu usiowajua, na katika ligi unakuja kucheza na watu ambao wanawafahamu. Na siku zote nakwambia mechi ngumu sana huwa za ligi kuliko international game, kwa sababu leo Namungo au EF wanawasubiri Simba, siku hiyo utawajua wale watu kama na wenyewe kama wametoka Brazil, huwa wanakamia hizi timu, na ndio maana unakuta mechi ya Simba na Yanga mechi zao kwa ndani huwa ni ngumu sana, na unapompata mtu kumfunga basi unatakiwa umfunge kweli kweli. Hata yule unaenda kukutana naye amwambie mwenzake, bwana Simba kashampiga mtu 4 huko, kwa hiyo si twende tukapunguze magoli. Ndio maana nikakwambia mechi za ndani huwa ni ngumu sana, kwa sababu wachezaji tayari anajua Baleke anachezaje, anajua Inonga na mistake gani, kutokana na international game ambayo unacheza na mtu ambaye hakufahamu.
Bana, mmemsikia Dua bin Said eh?
Yeah. Na Maulidi, Dua bin Said amezungumza kitu kizuri sana kwamba Simba wanapokuwa wanajilinda, moja kati ya matatizo makubwa hawafanyi tight marking, wanakaba kwenye space, na matokeo yake kwamba wachezaji pale mpinzani anapokuwa na mpira ndipo pale mabeki wanaamka sasa kwenda kufuata ule mpira, kitu ambacho kinampa nafasi yule mpinzani kufanya maamuzi kwa usahihi, kwa sababu ukitazama hata magoli ambayo walifungwa na Power Dynamos ni makosa haya haya. Nafikiri mwalimu Robertinho kuna kitu anatakiwa kufanyia kazi haswa katika eneo la kujilinda na haswa pale ambapo mabeki wake wanapokuwa wanawaacha wapinzani. Hili ni tatizo kubwa sana. Kama Simba wataendelea namna hii, wataendelea kuruhusu aina hii ya mabao, kwa sababu ni makosa ambayo wanafanya mara kwa mara. Hata mchezo wao na Ahli hapa Dar es Salaam, makosa ni yale yale ya kushindwa kukaba wapinzani, na matokeo yake kwamba wapinzani wamekuwa wakipata sana nafasi, lakini wakati mwingine kwamba wanafaidika kwamba wapinzani wanashindwa kuzitumia zile nafasi, lakini nafasi ambazo wanazokuja kuzitumia zinakuwa na athari kubwa sana kwa Simba. Kwa hiyo ni lazima Simba waimarishe namna yao ya kujilinda katika eneo la katikati. Huwa wanakaba vizuri sana viungo wao, lakini ule mpira unapovuka sasa kwenda katika eneo la mwisho kunakuwa na matatizo makubwa sana, na matokeo yake kwamba wanaruhusu mabao mengi katika michezo mbalimbali.
Haya. Haya, huyu anasema haya wala. Haya, huyu anasema Kakitenge, namba ya hapo studio, lakini naomba watu wamuelewe Job. Yeye anamaanisha kwa kipindi ambacho Simba waliukamata mchezo ndio njia nzuri ya kuwatoa hawa jamaa. Maana yake kwa kipindi hiki Simba wamepoteza nafasi ya dhahabu, hawa jamaa walishakaa kunyolewa kabisa. Ndio maana George anasema tayari walishakuwa unga. Amaanishi kwamba Simba sio nini, sio timu yoyote. Hans ndio anajaribu kumbana Jobu Ili kutoka watu tusimuelewe.
Yani huyo nani, yani Soda popote alipo.
Amna.
Popote alipo kweli, yani Soda afu anipe lipa namba.
Unajua nini Maulid?
Kaongea kitu sahihi.
Huyu hajaandika jina lake.
Ndio pointi yangu ya msingi kabisa hiyo.
Huyu hajaandika jina lake.
Na watu wanashindwa kuielewa.
Huyu bwana hajatuandikia jina lake. Bwana, jina lako ni Grewid Gerard, kama nimekupatia ndio hivyo basi.
Pointi ya msingi kabisa. Rewit Gerard umeongea kitu cha msingi kabisa na akanielewa vizuri sana.
Grewid kakuelewa.
Kanielewa vizuri sana. Sana tena.
Lakini Abel Mcharo anasema kaka, tusipindishe maneno. Ahali mbovu, Simba mbovu, Yanga itaonyesha ubovu wao tukianza na Simba Novemba 5.
Huyo sasa kaleta ushabiki huyo. Huyo kaleta ushabiki.
Abel Mcharo.
Huyo kaleta ushabiki.
Sasa
Huyo kaleta ushabiki.
Hassan Katwila, dereva wa taxi Jet Kona, mimi nawapongeza watani kwa kuupiga mwingi lakini bila mafanikio. Unaona bwana? Mwambie Jobu ndo soka. Ndo.